Naam, mwana UKUU wa MWAFRIKA na IBM Channel, bado tuko na mwamba Ibrahim TRAORE katika mengi anayoyafanya. Sasa Ibrahim TRAORE amewaumbua Dubai kwa wizi wa dhahabu Afrika. Ibrahim TRAORE amewaumbua Dubai. Unajua tumekaa tunasifia Dubai vile ilivyojengeka, na Dubai pamejengeka kweli kweli. 2022 nilikuwa pale Dubai, na yani pamejengeka mpaka alafu bado wanaendelea kujenga, kwa sababu hiyo 2022 mimi nilipokuwa pale, wao wanasema kuna past Dubai, kuna Dubai ya sasa, umeona, kuna Dubai ya sasa alafu kuna future Dubai. Kwa hiyo future Dubai wanasema wanataka iwe ni ya mashine zaidi ya future Dubai, maana hii present Dubai ndo hiyo, yani ni nzuri kwa kweli, ni pazuri Dubai, pazuri mno, ni mji wa kifahari sana. Hawa watu wamejitahidi, lakini kumbe bado na wao wana mikono Afrika kwenye damu za watu zinazomwagika Afrika. Dubai na wao pia vile vile wana mikono yao. Sasa mwamba hapa Ibrahim TRAORE amewaumbua. Kumbuka tunajua Afrika imepitia vipindi vigumu vya unyonyaji, watu na rasilimali zimekuwa zikitumika kwa ajili ya wengine, hususan mataifa ya magharibi, kwa sababu Ulaya, Marekani zisingekuwa ziko vile kama si Afrika. Na ndio maana unakumbuka juzi hapa wakati Emmanuel Macron, huyu mropokaji kiroporopo, wakati ameropoka kuwa viongozi wa Afrika wanatakiwa wawe na shukurani kwa mambo ambayo Ufaransa imewatendea au imewafanyia, kwa sababu askari wetu wamekuwa kule wakilinda amani, wakati mwingine hata yani maisha yao yakiwa hatarini. Ibrahim TRAORE hakuacha kuongea, aliongea. Asema Emmanuel Macron, nafikiri yeye ndo wanatakiwa watushukuru sisi kwa sababu without us wasingekuwa pale walipo. Kwa hiyo alijibiwa na mwamba huyu na ndivyo hivyo. Sasa kumbuka, sio nchi za magharibi tu ambazo zinafanya huu unyonyaji, hapana. Taarifa ya hivi karibuni imeonyesha kwamba falme za Kiarabu nazo zimekuwa zikijishughulisha na unyonyaji huo, kuchukua mabilioni ya dola kwa thamani ya dhahabu kila mwaka. Taarifa imeonyesha mpaka mataifa haya ya magharibi haya, na kuna watu amini mataifa ya Kiarabu, sorry, kwa sababu tumekuwa tukizoea kuona kuwa mataifa ya magharibi ndiyo yanayofanya unyonyaji kwenye bara la Afrika, lakini kwa taarifa hii ni kuwa mpaka mataifa ya Kiarabu, na mataifa haya ya Kiarabu mengi yanakuja huku pia Afrika kwenye mataifa mengi kama wawekezaji, lakini mwisho wa siku nakuja kugundua mambo ni mabaya. Sasa Afrika, kumbuka, ndiye mzalishaji mkubwa wa dhahabu duniani. Kumbuka mataifa kama Ghana, mataifa kama Afrika Kusini, Mali na Burkina Faso, na dhahabu hizi, na kwa taarifa za hivi punde zimekuwa zikisafirishwa Dubai, hususan mwaka 2022 asilimia 93 ya dhahabu iliingia kiharamu Uarabuni ilikuwa ikitokea Afrika. Hizo ni sawa na tani 435 ya dhahabu ambayo thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 35. Imagine, dola za Kimarekani bilioni 35, dola ambazo au pesa ambazo zingetakiwa zifanye maendeleo katika bara la Afrika. Hizi fedha, hizi dhahabu zimeingizwa kimagendo huko kwenye haya mataifa ya Kiarabu. Lakini pia kumbuka ni asilimia 12 ya dhahabu zote duniani. Hizi tani zilizosafirishwa, tani 435. Kumbuka ni asilimia 12 ya dhahabu zote duniani zimepotelea Uarabuni. Na viongozi wengi wa Afrika wanasafiri nje ya nchi kuomba misaada na kuwapa urahisi mataifa ya nje urahisi wa vibali kuchimba madini yetu na bila hata kulipa kodi. Ndio maana kwa sababu ni misaada tunayoomba. Sijui ni nani kiongozi gani aliwahi kuongea, sijui ni Nyerere nafikiri kitu kama hicho, anasema mkiona kiongozi anasema uko nje kuna hela, uko nje kuna pesa, uko nje, yani mjue huyo kiongozi hawafai.
Sasa ripoti ya Swiss ripoti inaonyesha kwamba dhahabu ya Afrika imekuwa ni critical asset huko Dubai, dhahabu ya Afrika. Na tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2016, na nikupe takwimu uweze kuweka sawa, tangu mwaka 2000 mpaka 2016 wamekuwa wakiingiza dhahabu kwa asilimia 18 mpaka 50. Angalia mfano mwaka 2016 pekee, mwaka 2016 pekee huu Umoja wa Falme za Kiarabu waliingiza dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani bilioni 15.1, sio milioni, bilioni dola za Kimarekani bilioni 15.1. Ni kiwango kikubwa sana ukilinganisha na mwaka 2006 ambapo walisafirisha dhahabu inayogharimu USD 1.3 bilioni. Hiyo ambayo maana sasa hapa ni dola 2016 ni dola za Kimarekani bilioni 15.1. Mwaka 2006 ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 1.3. Maajabu ni kuwa dhahabu hizi hazijaonekana kwenye mifumo ya serikali. Ina maana Afrika ilipoteza kodi kwa sababu wawekezaji hawakataliwi Afrika. Lakini je, ni mwekezaji mnyonyaji au mwekezaji mnufaikaji? Kwa sababu mtu anapokuja kuwekeza lazima kuwe na win-win situation. Lazima iwepo hiyo. Nakumbuka hata Julius Kambarage Nyerere, rais wetu huyu wa kwanza kabisa wa Tanzania, lakini mimi sipendi kumuita rais wa Tanzania. Hawa ni marais wa Afrika, hawa wazalendo. Hata Traore unaona hatumuiti tu rais wa Burkina Faso, no, ni rais wa Afrika nzima, maana mambo anayoyafanya ni kwa ajili ya Waafrika. Nakumbuka kuna watu walitaka kuja kuchimba madini hapa Tanzania miaka hiyo, hao wanini wazungu hao walikuja wakasema, akasema hey, itakuwaje? Akasema wale wazungu wakasema sisi kwa sababu ndio tunaochimba tutachukua asilimia 70, nyinyi mtachukua 30. Nyerere akasema huo ni uwizi, madini sio nyanya, hayaozi, nendeni, kwa sababu mimi ndio mwenye mali, alafu nataka unipe asilimia 30, wewe uchukue 70. Unyonyaji huo. Na Nyerere katika swala la unyonyaji alikuwa halilazii damu kabisa. Kwa hiyo ndivyo hivyo sasa. Mambo ni mengi sasa. Iko hivyo sasa. Maajabu ni kuwa dhahabu hizi kama nilivyokuambia hazijaonekana kwenye mifumo, manake kodi hazikuweza kulipwa. Lakini 2015 China iliongoza kwa usafirishaji wa dhahabu, lakini mwaka 2016 Dubai ikaipita China mara mbili zaidi kwa usafirishaji wa dhahabu. Dhahabu zinaingia Dubai halafu zinaenda Ulaya, USA na maeneo mengine. Kwa hiyo huyu Dubai yeye amekuwa ni kama ni center ambayo ya watu kuchukua, kwa sababu kumbuka, Waafrika wameshawashtukia watu hawa, watu wa magharibi, mataifa makubwa kama wazungu hawa wa Uingereza, sijui Marekani, Canada na maeneo mengine. Kwa hiyo sasa hawa wamemchukua sasa Dubai au wanawatumia Waarabu kunyonya mali za Afrika alafu wao waende, kwa sababu yani usijali zinakopitia ni wapi, lakini destination ni wapi. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hii ndo maana ilikuwa sababu kubwa ya Traore kukataza dhahabu zisisafiri nje ya nchi. Tani 400 kila mwaka Dubai, utakatishaji wa dhahabu haramu waga wanafanya, kwa sababu tani 400 za dhahabu kila mwaka ni kiwango kikubwa mno mno cha dhahabu, ndugu zanguni. Kutokea, lakini hizi tani zitasafirishwa kila mwaka kutokea Mali, Ghana na Zimbabwe na kuingia Dubai kupitia nchi za Uganda na Rwanda. Nchi za Uganda na Rwanda. Dhahabu zinasafirishwa kwa private jets, wakati mwingine hata kwenye mabegi ya wasafiri ndio dhahabu zinapita, kwa sababu tayari mpango unakuwa unajulikana kwenye viwanja vya ndege, manake tayari wanapitisha tu hizo dhahabu. Kumbuka dhahabu hizi waga makundi ya kigaidi yanayofadhiliwa na watu wa magharibi huyatumia kumiliki migodi. Mfano, mataifa makubwa kama USA ni wafadhili na waanzilishi wa makundi haya kama huko Kongo, Mali na Burkina Faso, ili kupata access kwenye migodi ya dhahabu. Ndio maana sio bure unaona Ibrahim Traore anakazana kweli kupambana na makundi ya kigaidi. Na by the way, mnakumbuka Ibrahim Traore alirudisha migodi mitatu ya dhahabu kutoka kwenye makundi haya ya kigaidi ambayo makundi haya yamekuwa yakifadhiliwa Na hawa watu wa nje. Kuta kundi hili la kigaidi, lakini wana dola huko ndani, wana silaha za hatari kuliko hata silaha za jeshi la nchi. Ndio maana Ibrahim Traore alipovunja mahusiano kabisa na Ufaransa ndio akaanza kuwashughulikia. Sasa DRC ni mzalishaji mkubwa sana wa dhahabu, lakini ni masikini wa kutupwa. Kwa nini? Dhahabu inatokea Rwanda na Uganda kabla ya kufika Dubai. Mfano, Rwanda haina migodi ya dhahabu, lakini kumbuka mwaka 2022 ilisafirisha dhahabu ya thamani ya dola milioni 542. Hii inatoka wapi? Yani nchi ambayo haina migodi ya dhahabu lakini imeweza kusafirisha dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani milioni 542. Hii inatoka wapi? Maswali ni kuwa dhahabu hii ilitoka wapi? Taifa la Rwanda lilitoa wapi? Ndio maana unaona Traore hataki hii dhahabu itoke nje ya nchi. Ndio maana unaona Traore hataki kabisa dhahabu hii iweze kutoka nje ya Burkina Faso, kwa sababu how comes mzalishaji mkubwa wa dhahabu ni Mali, ni Zimbabwe, ni Burkina Faso, lakini dhahabu imepita Uganda, dhahabu imepita Rwanda, alafu inaenda yani wewe achana na zinakopita, lakini tuangalie destination ni wapi. Ndio maana kwa ndugu zanguni, hii ndio taarifa ambayo nikaona niweze kuwakumbushia, kwa sababu kuna wakati niliwahi kuiongea tena hapa, niweze kuwakumbushia ili muweze kujua ni nini kinachoendelea. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia wanaukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Tukiweza kudhibiti madini kama jinsi ambavyo Ibrahim Traore anavyofanya, na sisi tutaweza kujenga Dubai yetu huku. Dubai ile imejengwa ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Asanteni, ninawashukuru sana.